Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Poleni sana baba na mama, bibi, mjomba na waombolezaji wote. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa mchana huu kwa ajili ya kumwombea binti yetu, kwa ajili ya kumwombea rafiki yetu, kwa ajili ya kumwombea Benitha Mkili ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amemuita kwake kutoka katika dunia hii. Kama ilivyo kawaida yetu sisi binadamu na huruka yetu, si rahisi hivyo kupokea msiba, na hasa msiba wa mtoto mdogo wa miaka 12. Katika desturi zetu za Kiafrika, katika umri huo ni binti ambaye mama anamtegemea, baba anamtegemea, kwamba hata ukiondoka nyumbani ana uwezo wa kutunza nyumba, ana uwezo wa kukaa na nyumba. Lakini katika hali hiyo, katika mawazo hayo, Mwenyezi Mungu naye anasema, namchukua huyu ambaye mnamtegemea, namchukua huyu ambaye mna matarajio naye, kwa sababu nina haja naye. Tumesikia katika somo la kwanza toka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Paulo anawaeleza Wathesalonike kwamba hatutaki msijue habari za waliolala, kwa sababu msipojua mtahuzunika. Paulo anawaeleza Wathesalonike juu ya kifo, pamoja na kwamba ni fumbo ambalo sisi binadamu tumefumbiwa, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa, hakuna anayejua atakufa kifo cha mtindo gani. Lakini Paulo anajaribu kuwaeleza nini maana ya kifo, na anawaeleza nini maana ya kifo akilinganisha na fumbo la ukombozi la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Kristo ambaye ni Mungu aliteswa, akafa, akatundikwa msalabani, na anapokufa anazikwa, baada ya siku tatu anafufuka. Paulo anawaeleza Wathesalonike kama huyu ambaye tunamwamini Kristo aliye mkombozi na mwana wa Mungu alifufuka, sisi nasi tuna matumaini, kwa sababu kwa kuanguka kwa mmoja Adamu, sote tuliingia katika dhambi ya asili. Lakini kwa kuinuka Adamu wa pili Kristo, sote tumeokolewa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi kwamba huyu binti yetu, huyu mtoto wetu, huyu dada yetu, huyu mdogo wetu aliyelala usingizi wa amani, ipo siku atafufuka. Kristo atamfufua katika wafu. Na sisi wakati ukitimia tutaonana naye uso kwa uso huko mbinguni. Ni kweli kwa hali ya kibinadamu inatia uchungu. Wale wenye watoto wanafahamu, umemlea mtoto tangu tumboni, umejifungua salama, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kile kipindi cha mwanzo cha malezi tangu mwezi mmoja mpaka miezi 6 walau, tunafahamu ugumu ukoje. Mwenyezi Mungu anampitisha katika hatari zote, na wakati mwingine unapiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huyu mtoto mdogo, namna alivyoepuka kuumia katika mazingira mbalimbali. Umemlea, Mwaka mmoja umepita, miwili, mitatu, mitano, na sasa na miaka 13. Familia tuna mategemeo. Katika matarajio yetu, katika mategemeo yetu, Mwenyezi Mungu anamchukua kati yetu. Sisi ambao tuko hai tunapewa fundisho kutoka kwenye maandiko matakatifu. Mathayo anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Tukumbuke watoto hawana hila katika mioyo yao, katika nafsi zao. Siku zote wanaeleza ukweli, siku zote ni wawazi. Mwenyezi Mungu anapowaficha hekima na ukweli hawa wenye hekima na akili, anawafunulia hawa ambao ni wanyenyekevu, ni wapole, hawana hila ndani yao. Tumesikia wasifu wa marehemu kwamba siku chache kabla alipokea sakramenti ya kipaimara ambao ni ukamilisho wa Ukristo wake baada ya sakramenti ya ubatizo. Anampokea Roho Mtakatifu kwa kutiwa nguvu kwa mapaji 7 kama ukamilisho wa Ukristo aliyouanzisha wakati wa ubatizo. Amekufa akiwa Mkristo kamili. Lakini zaidi sana, pamoja na sakramenti hiyo ya kipaimara, katika hatari ya afya yake na imani aliyokuwa nayo na imani ya wazazi, alipewa masurufu, alipewa sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, sakramenti ambayo tunaamini imemsindikiza, inamsindikiza na imemsindikiza kumfikia yule ambaye alimuumba, yule aliyemuita katika dunia hii. Hatuna budi kutafakari sisi tulio hai, sisi ambao tuko safarini, na bahati mbaya safari yetu kila mmoja ukimuuliza hajui anashuka kituo gani. Tumepanda basi moja na kila mmoja hajui anashuka kituo gani. Kinachotupasa ni kujiandaa. Tujiandae muda wote, kwa sababu hatujui tutashuka, wewe utashuka kituo gani, mimi nitashuka kituo gani. Sasa kama tumejiandaa ipasavyo, itakapofika unaambiwa we kituo chako ni hiki, uwe tayari kushuka kwa sababu umejiandaa. Mimi na wewe tumewekewa fumbo la kifo. Hakuna anayejua siku wala saa wala ni kifo gani atakachokufa. Kama Benitha angekuwa amejua fumbo la kifo, pengine siku ile angeweza kusema mama, mimi huko siendi. Lakini kwa sababu ni fumbo na kifo kinatokea katika maisha yetu ya kawaida ya binadamu, katika shughuli zetu za kawaida, hatuna budi kumwambia Mungu asante kwa yote uliotujalia. Asante kwa maisha ya Benitha. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu ambaye umetujalia katika familia kwa miaka 13. Imekupendeza, umemchukua kati yetu. Kazi yetu sisi ni kumwombea. Katika imani yetu sisi wa Kristo, kwa mazingira ambayo binti yetu ameondoka, hatuna wasiwasi kwamba yuko mbinguni. Huyu anakuwa mwombezi wa familia, anakuwa mwombezi wa wazazi wake, kwa sababu mazingira aliyoondoka, hali aliyoondoka Haitutii wasiwasi kwamba yuko mbinguni anashiriki utukufu pamoja na malaika ambao tangu kuumbwa kwa ulimwengu Benitha aliwekewa na Mwenyezi Mungu kushiriki huo utukufu katika umri huo mdogo. Ilimpendeza akae hapa duniani kwa miaka hiyo aliyokaa, aliyoishi hapa duniani, amchukue arudi kwake mbinguni ili aweze kushiriki utukufu ambao Mwenyezi Mungu alimwandalia. Na kama kwa hali ya kibinadamu pengine bado kuna madoa, basi sadaka hii ya misa takatifu tunayoadhimisha hapa kwa sala na maombi, Mwenyezi Mungu amstahilishe kushiriki utukufu ambao alimwekea tangu kuzaliwa kwake. Swali la kujiuliza, mtoto huyu ameondoka duniani akiwa na miaka 13, bado anahitajika na familia, marafiki zake walimuhitaji, walimu pia walimuhitaji, lakini ameondoka. Mimi na wewe tujiulize, tumempa nini Mwenyezi Mungu? Tulimwambia nini Mwenyezi Mungu? Tumemtendea nini Mwenyezi Mungu ambacho kimetufanya mimi na wewe hata leo tuwe hai katika kila moja na umri wake? Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema, ukarimu anaotujalia katika maisha yetu. Wazazi wa Benitha, ni huzuni iliyo kuu kwa kumpoteza binti ambaye mlimtegemea, binti ambaye tulimtegemea. Lakini tutambue hii ni zawadi tuliyopewa toka kwa Mwenyezi Mungu. Hatukustahili kupewa zawadi hiyo. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu ilishuka katika familia. Yule aliyeleta ile neema, aliyetoa ile neema, leo amesema naichukua neema niliyowapa, naichukua zawadi niliyowapa kwa sababu nina kazi nayo, nilikuwa na malengo nayo. Mwenyezi Mungu amemwita kwake binti huyu katika umri huu mdogo ambaye tulimtegemea katika familia. Alikuwa na malengo, alikuwa na mipango katika maisha, lakini Mwenyezi Mungu amemwita kwake. Sisi jukumu letu ni kumwombea, kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumstarehesha katika utukufu wake huko mbinguni. Benitha Gervas Mkili, umelala usingizi wa amani, umepumzika katika amani. Kama Mwenyezi Mungu angekupa nguvu, uwezo wa kuamka hata kwa dakika moja, uangalie wazazi wako, uangalie waombolezaji waliopo, pengine ungemuomba Mwenyezi Mungu akupe zawadi ya uhai hata kwa dakika mbili. Lakini sasa umepumzika kwa amani, umelala usingizi wa amani. Nenda binti yetu, nenda Benitha, pumzika kwa amani, na Mwenyezi Mungu akustareheshe katika makao yake ya milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.